Haya, inshallah tunaendelea. Kwa hivyo alama taanuq hapa usije ukasoma vipi? Yani saa nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna. Imesimama katika zote mbili eh? Hapa ni makosa. Lakini mfumo wote mwingine usimama katika nisa halafu endelee nittaqaytunna, usimame katika nittaqaytunna, usisimame kwenye nisa, pita kwenye zote, usisimame popote. Ya nisa nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala taqda'na bilqawl. Ukapita moja kwa moja bila kusimama popote, sawa. Ukasimama ya mwanzo, ya pili usisimame, sawa. Ukasimama ya pili, ya mwanzo usisimame, sawa. Isiyokuwa sawa ni ipi? Kusimama kwenye ya mwanzo halafu kusimama kwenye ya pili. Usije ukasoma nini minan nisa halafu in ittaqaitun, ukasimama zote mbili. Hiyo ndio inakataza. Hiyo ndio muhimu wa nini alamati taanuq hizi vidoto vitatu. Haya, tunasema hivi, ya nisa nabii, enyi wake wa nabii, lastunna ka ahadi minan nisai, nyinyi sio kama yeyote katika wanawake. Na hii peke yake ni hishma kwa lastunna ka ahadi minan nisa. Lakini sasa hilo mshafurahi, sio? Lakini sasa basi ikiwa nitaitia initakaituna huku initakaituna, kama nyinyi mtamcha Mwenyezi Mungu, fala takhdhana bilqawli, msikae mkaregeza regeza kauli zenu na sauti zenu na maneno yenu ila akhir aya, au ambayo ni nzuri zaidi pindipo ukichanganya pamoja, yani saa nabii lastunna ka ahadi minan nisai in ittaqaitun, kama kwamba mkawa nyinyi sio kama wanawake wengine pindipo mkawa wacha Mungu. Ni wacha Mungu itakufanyeni bora kuliko wanawake wengine, wallahu alam. Kwa hivyo nzuri zaidi kusimama kwenye ya pili. Hata hivyo ukiwa utachukua maana yani saa nabii lastunna ka ahadi minan nisai, nyinyi si kama wanawake wengine. Kwa nini? Bila kuchukua mmefanya wema msifanya wema, nyinyi wake za Mtume, hao wengine sio wake za Mtume. Nyinyi mnatakiwa mfanye makubwa zaidi kuliko hao, kwa sababu au sio? Nyinyi tofauti na wengine. Tayib, lakini sasa basi utofauti wenu na wengine unakwenda unaambatana na takwa. Initakaituna, kama mnataka kufanya kweli mkaipata pepo wenyewe mkawacha Mungu, basi msifanye haya yaliyofuatia. Sawa? Ikiwa masala kwamba nini, nyinyi tofauti na wake wengine kwa ujumla, jicho la watu kubwa juu yenu linataka kutazameni amali zenu, kwa hivyo msije mkafanya mchezo. Kwa hivyo ukiitia initakaituna mwanzo ili muwe wakubwa pamoja na ajira yenu kubwa, mkapata mara tena mkawaka peponi katika mukarabin, basi lazima iende itakaituna pamoja nayo. Imeshafahamu eh? Hoja zote mbili, yani saa nabii lastunna ka ahadi minasa, enyi wake za Mtume sio kama wake wengine, ni tofauti. Ni kwa sababu nini? Nyinyi wake za Mtume, na kwa hivyo mnatarajiwa makubwa juu yenu, na kwa sababu nyinyi mmeandaliwa mambo makubwa. Lakini sasa kama mnataka hayo au mnataka moto ya zenu, kama mnataka hayo basi initakaituna, kama mtamcha Mwenyezi Mungu, halafu na mengine nasaha zinakuja. Kwa hivyo zote mbili za ukisimama ya mwanzo au ya pili yote sawa. Tuchukue kusimama ya mwanzo, enyi wake za Mtume, nyinyi si kama wanawake wengine, pindipo kama mtatekeleza maamrisho mkawa cha Mungu, initakaitunna. Kwa hivyo sasa nasaha zinaendelea, fala takhdha'na bilqaul, msikae mkaregeza regeza sauti zenu hizi. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, akapata tamaa yule ambaye moyo wake qalbu ghair salim, sio moyo msafi, moyo umejaa uchafu na shahawati. Moyo ule unafanya kitu akipata fursa ndogo tu wanataka kuzama kuingia katika nini, katika maasi na uchafu. Kwa hivyo ili kuzuia ili isitokezee kabisa, mwe madhubuti katika mazungumzo yenu, msizungumze ile kwa muhimu, na kuzungumza kwenu msilegeze sauti, wala msitoe alama yote ishara ya kuonesha kwamba nini, ya kumfanya yule akafikiria fikra yote katika moyo wake au katika kutazama kwake pia. Kwa hivyo fala takhdhana bilqaul, khudhu fi alqaul, kuna qaul layin ndani yake iko khashya wal khawf wal khudu, hii la takhdhana. Lakini kuna lain, Mwenyezi Mungu anapenda Lainisha sauti, sio sauti, kauli yako iwe laini, yani ndani yake ina rehma, yani kama ungelikuwa si una moyo mlaini walingelikimbia masahaba, au sio? Eh? Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, eh? Wewe umekuwa linta lahum, umekuwa laini kwa wao. Kauli laini yako, maneno yako mazuri yanavutia watu, kwa hivyo wamekuzunguka, hawataki kukuacha. Lakini waqula lahu qawlan layina, alimwambia Musa na Harun pia, mkenda kwa nani Firaun, mwambie maneno laini, sio? Kwa hivyo luyuna ni kitu kimoja, na khudhu alkhudhu fi alqawl ni maneno ya kulegeza sauti na kumpa mtu fikra nyingine kabisa, akawa yule mwenye nyoyo za maradhi akavutika naye, yakawa mengine baadaye. Waqulna qawla ma'rufa, nasemeni maneno yalikuwa mazuri, maneno mema. Na maneno mema yote yatakayokuchumia thawabu, eh? Qawlu ma'ruf wa maghfira khairu min sadaqatin yatba'uha adha, au sivyo? Maneno mema na kuombeana maghfira na kusameheana khair kuliko hata ile sadaka uka kila kidogo kama si mimi wewe ungelikuwa hivyo, mimi ndo nakufanyia hivi, mimi ndo nakupa hichi, au sio? Maneno kama haya, basi bora sema maneno mema, usitoe hiyo sadaka yako. No, na nimechoka, sitaki tena baada ya leo kunipa kile ukinipa nasimulia. Tayib, qaulu ma'rufa wa amal ma'ruf ni haya mambo yanayokuchumia thawabu, kwa sababu mengine munkar, maovu. Wa qulna qawlan ma'rufa, na katika kauli maarufu yenye kutumia thawabu zinaingia kila kitu, kusoma Qur'ani, dhikr, nasahi, kutoa nasaha kwa wengine. Mnajua katika kuoa kwa wake wengi, kuoa kwa wake wengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesema kabla, kuna hikma waraa dhalika. Mwenyezi Mungu amemruhusu kwa sababu wanawake ndio walikuwa wakieneza dini kwa nyumba za sahaba. Kwa hivyo walikuwa wakichukua ilmu ya ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakipeleka nje katika majumba mbalimbali, ili wanawake na wao wapate kujua katika nyumba tunapokaa na waume zetu na watoto wetu tunakaa vipi. Kwa hivyo hiyo kazi hikmatun taalimia, moja katika sababu kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuruhusiwa kwa wanawake mpaka 9. Na mengineyo tena ziko hikma mbalimbali tumesema kabla, na hikma nyingine tashriia inakuja karibu hapa katika aya baada ya aya 3 4. Naam, halafu kuna hikma ijtimaia hikam ziko nyingi. Wa aya hii ya ayuha nisa lastunna kaahadi min nisaa ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Yani hii qulna qawlan ma'rufa inakuja tena kusisitizwa tena, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, yatajeni na muyaseme na muyakumbuke na muwe mnamdhukuru Mwenyezi Mungu sana na mnasoma Qurani sana na mnatoa dhikri kwa wingi. Hayo yote inaingia katika kaula maarufa, na msiseme maneno ya uchafu, maneno ya kugombanisha watu, fitna na fitna. Kauli yoyote ile ya kuleta faida katika jamii, mnapokuwa na wanawake wengine wajue kama nyinyi wanawake za Mtume. Sio mkifika basi njoo nikupe habari za jana iliyotokezea kadha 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 kadha, ndio wanawake wakishakutana wanasema wenzao katika kauli maarufa ile, kwa huwasikii hata kitu kimoja ya kumsema mtu katika kauli maarufa. Yanayosemwa sio maneno ya upuuzi. Wanapokuwa na wanawake wengine, huwa kazi yao kuwafundisha yale ambayo wanastahili kujua wale kutokana na nyumba ya Mtume. Sasa waqulna qawlan ma'rufa, mna kazi kubwa nyewe wake za Mtume katika kueneza maneno mema yanayotokezea nyumbani, sawa eh? Na tumesema katika masala ya hikma taalimia, alikuja mwanamke mmoja wa Kiansari anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada vipi kujisafisha na hedhi? Akaambia chukua kitambaa watatabai biha, mkawe chukue kama cotton au kitambaa usafishe. Kaifa atatabau biha, kaifa? Anamuuliza Mtume, subhanallah, fanya hivyo basi. Anasema kaifa, na Mtume ashindwa kusema zaidi, na huku anageuza uso. Bibi Aisha akamsikia, akamwita ndani, akaja akamfahamisha Akasema rahimallahu nisa al-ansar, hawaoni haya wala taabu katika kuuliza mambo yanayohusu dini. Subhanallah. Kwa hivyo ikawa ndio hivyo tunapata hikma taalimia kwamba hawa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwepo chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kazi nzuri sana, kwa sababu wao ndio watakuwa kazi yao yaqulna qawlan ma'rufa katika watu wengine, wallahu a'lam. Waqulna qawlan ma'rufa, alafu nini? Waqarna fi buyutikunna, na kaeni majumbani mwenu. Hii dalili ya kuonesha kwamba mwanamke kukaa nyumbani kwake ni nasaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni bora zaidi kuliko mwanamke kutoka nje kuchanganyika na watu, kufanya mambo ambayo si ya kiume, si ya kike, ikawa anashughulika na makazi ya kike. Hakukatazwi kwamba mwanamke asitoke kwa haja. Kaeni majumba yenu, tokeni kwa wakati wa haja. Ikiwa haja inakidhi kwamba lazima utoke, inahitajika utoke, toka. Ikiwa mwanamke ndio kwa ajili ya maisha sasa, tuseme kwa mwanamke kwenda kufanya kazi, la, ukatazwi kufanya kazi. Madhal atatekeleza zile wajibati zake za kujihifadhi na kuto kukaa kuingiliana sana na wanaume na kuzungumza maneno yasiokuwa na maana na kutoa siri za majumbani na haya mambo ambayo si mazuri. Usimwache mwanamume akakusogelea sana katika life yako. Hata mkaa ofisi moja, wewe salamu alaikum, salam, shughulika kazi zako. Jambo muhimu mna discuss kuhusu kazi, kisha jaribu kabisa kuto kumpa mtu, kwa sababu watu wengine katika maofisi mengi tunaona mtu anaacha kazi zake anakuja kukaa chini ya nini, chini ya wanawake, mazungumzo kaka kaka na mengine na chakula kula kwa pamoja na nini, au haya yanatokezea sana, na yale yanakurubisha mambo mengineyo kwa wale wenye nyoyo nini, nyoyo za maradhi. Kwa hiyo hapa tunaposoma waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msijishaue kwa majishauo ya ujahili wa kizamani. Ujahili wa kizamani wanawake wanatoka mambo zina ulevi katika majimbo, katika nini na wadi zile vilabu vyao, wanawake wanapita mbele ya wanaume, ile kupita mbele ya wanaume tu chini yao, wala habari huna ile, katika jumla tabarruj kama wengine wanavyosema. Wengine wanasema kwamba wanavaa nguo zao lakini hawazikazi, kwa hivyo zinaonyesha nywele, zinaonyesha vifua vyao, zinaonyesha dhahabu zao wanazovaa, zinaonyesha sehemu ya mwili ambayo inamfanya mtu akiona anavutiwa na jambo. Kwa hivyo hayo yote katika jumla ambayo nini yanayokatazwa katika tabarruju aljahiliyati alula, katika hizo haya mambo walikuwa wakiyafanya zamani, na sasa tumerudi katika tabarruju aljahiliyati alula. Wanawake wanakwenda nguo fupi ukitazama ulimwengu ulivyo, tabarruju jahiliya tena kabla alula inakuwa hata mmoja akasema wacha Mtume sasa na masahaba, Abu Jahil akaona wanawake wanapokwenda sasa yankir sayunkiru, asema ah, sio hivyo ndio watu wangu wakiishi. Na kweli ukitizama imepindukia mipaka. Tabarruj jahiliya ula, tutasimama hapa inshallah. Bado kidogo. Naam, bado kidogo. Naam, wala tabarrajna tabarruj jahiliya, msijishaue kama walivyokuwa wakifanya zamani. Na wengine wakasema hata ule mwendo unavyokwenda na kutikisa kichwa na kurembusha macho na mambo mengi kama haya ambayo nini inaingia katika nini, mwanamke hajali wala hastahi, anafanya anavyotaka, na haya mambo ambayo yanakatazwa. Hii sifa anazofundishwa Mtume wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusudiwa kwa wake zetu na watoto wetu wa kike katika jamii za Kiislamu kwa ujumla, wachukue wajifunze kutokana na nini mafunzo Mwenyezi Mungu anataka vipi wanawake wawe. Halafu tena waaqimna salata, na shikeni sala, waatina zakata, na toeni zaka. Na haya mambo mawili yanakwenda sambamba daima, sala wa zaka. Lazima hii dalili kuonesha pia kwamba wanawake ni juu yao pia kutoa zaka pindipo wanapomiliki mali. Waatina zakata inaingia hata kutoa zaka ile ya mafrudha iliyofardhishwa na kutoa sadaka pia pamoja. Kama kule innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, katika aya ya surati Tauba, aina nane za watu wanaotakiwa watu wapewe zaka imetumika kwa neno sadaka. Kwa hivyo hapa pia watina zakata Min babil aula ile ilikuwa lazim, lakini pia na yale ambayo ya kujitaqarrub, kutaqarrub ila Allah, sadaka pia inaingia. Waqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula, na mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hii ina maana kwamba taa hakuna bilharfu lwahid, kila kitu sam'an wa taa katika maamrisho ya Allah. Kadhalika mtume anatakiwa kila jambo, hakuna ruhusa kupinga, hata kwa wewe mwenyewe hujipendi, la lazima mumtii mume wenu. Innama yuridu, na hii yote Mwenyezi Mungu akaeleza hapa, innama yuridu Allah, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Hapa tunasimamia hapa kwa ajili ya kuanza aya hii kesho, hasa kipande chetu hii, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa, hakika Allah anataka kuondosheni uchafu ahla albayt, enyi watu wa nyumba, wayutahirakum tathira, na kukusafisheni msafisho uliokuwa mzuri kabisa, kusafisheni barabara. Hadha wallahu alam.